Mkoa wetu lazima uongoze, mkoa wetu lazima uwe wa amani. Nataka mkoa huu ufanane na Dubai, ambapo mwananchi anaweza akasahau pochi yake mahala na akarudi pochi yake akaikuta. Mkoa huu unataka ufanane na enzi ya miaka ya zamani ya Zanzibar, ambapo mtu ulikuwa na uwezo wa kusahau pesa yako au mzigo wako mahala na ukarudi ukaukuta. Nataka kusikia kwenye vyombo vya habari matangazo ya kwamba raia fulani umeonekana kitambulisho chako na pochi yako imeokotwa mahala fulani, unaomba ufike kwenye kituo fulani kuchukua. Nataka ifike mahala wawekezaji wajue mkoa pekee wenye amani na utulivu ni Dar es Salaam. Nikitaka kuwekeza niende Dar es Salaam. Kupitia uwekezaji huo, wadogo zetu, ndugu zetu wanapata ajira. Nataka ifike mahala watu waache kujenga majengo na kuweka mageti na kuweka nyaya za umeme kwa kuhofia majambazi na wezi, kwa sababu ya amani ambayo nyinyi mnaweza kuitekeleza. Nataka ifike mahala ya kwamba mtu anaondoka hana haja ya kuweka mlinzi tena nyumbani, kwa sababu askari wamesimamia sheria, taratibu na kanuni, na mji uko shwari na amani na tawala. Kwa kusema hivyo, ninaamini uwezo huo mnao, mamlaka hayo mnayo, na nguvu hizo mnazo, na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mnayo sapoti yangu usiku na mchana. Ninaombeni tufanye kazi kwa bidii, tusikate tamaa. Nyinyi ndio raia namba moja mliojitambulisha kuwa wazalendo wa kulifia taifa lenu. Hakika kazi yenu si kwa sababu tu ya mshahara, bali kazi yenu ni wito mmekubali kuifanya. Hakuna thamani unaweza kuilinganisha na maisha ya mtu. Hakuna mshahara unaweza kuulinganisha na maisha ya mtu. Kazi ya kukubali kufa. Na ndio maana kama mnakumbuka, walikuwa wanavamia vituo vya polisi, wanaua, wanachukua silaha. Hawakuvamia majumba ya watu. Walijua wakimaliza kwa polisi, kwenye nyumba za watu wanaingia kienyeji. Lakini mmefanya kazi kubwa sana, na hatimaye sasa hakuna tena kituo cha polisi kinachovamiwa ndani ya mkoa wetu. Lakini si hivyo tu, hata wale wanaofanya ujambazi kwenye mikoa mingine wakikimbilia kwenye mkoa wetu, nao mmepata nafasi ya kuwashughulikia, na mwisho wa siku hata wale wa Tanga tumewashughulikia hapa, wale wa sehemu zingine za Mwanza tumewashughulikia hapa, na yoyote yule atakayetaka kuja kufanya uhalifu na kupanga mkakati wa kufanya mahalifu nje na ndani ya mkoa wetu, nyinyi ndio mna mamlaka ya kumshughulikia ili tuhakikishe mkoa wetu unakuwa salama. Na mimi na uhakika tukiwa si salama, na mikoa mingine yote itakuwa salama.